AM Online TV.
Tulikuwa tunafikiri kwamba kuna sehemu utendaji kazi baadhi ya watu wetu ulikuwa haukizi kile tulichokuwa tunakihitaji. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko kwenye utendaji kazi wa wachezaji wetu, tukaingiza substitute, lakini ikaambatana pia na instruction ya kile kile tulichokuwa tunakitaka kipindi cha kwanza. Then rotation ya mpira wa Simba ikawa imepungua na ikatusaidia sisi kuregain. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni tumepata mpira, tunafanyia nini? Kwa hiyo hata mahali ambapo tulitegemea kucheza counter attack, baadhi ya wachezaji wetu wakashindwa kutimiza vile. Unamwona mtu anadribble mahali ambapo angeweza kucheza mpira wa mbele moja kwa moja.
Coach, umezungumzia intensity kwenye mapigano kati ya Prison pamoja na Simba Sports Club, lakini kiwango bora katika dakika 30 tunaona kutoka kwa golikipa wako Selemani. Pengine mmoja kati ya watu waliosababisha kupunguza makali yake ni side back yako ya mabeki ambayo ilikuwa inalindwa na Sebusemu.
Ndio. Yaani hilo na lenyewe sihitaji kulitolea maelezo, hivyo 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 hivyo. Hilo ndio jibu.
Lakini kocha pia ligi ilikuwa ni ngumu sana kwenu nyinyi kama kocha mmejipanga vipi labda kwenda fainali pia?
Hii ligi ni ngumu. Ni ngumu sio kwa timu moja, labda kwa namna ambavyo spending jinsi ilivyo. Ligi ni ngumu kwa takriban timu 7 mpaka 8, hakuna timu ambayo iko salama kuanzia nafasi ya 6 ya 7, hakuna timu ambayo iko salama. Tuna pointi 17, si ndio? Lakini unaweza kuona mtu ambaye yuko nafasi ya 6 7 ana pointi 21. Si ndio? Pointi 21 ni tofauti ya pointi 4 kutoka nafasi ya 7. Kwa nadhani ugumu huo upo, so sisi tunatakiwa tuwe strong, na kwanza kitu ambacho tupaswa kuwaza ni kufungwa na Simba, kwa sababu tunaamini kama tukiweka performance ya kipindi cha pili hii tuliyoiweka kwa watu ambao wako size yetu, tunaweza tukapata point.
Mwalimu, asante sana.
AM Online TV.